Yu hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media? Kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana mume wa Niffer alia kwa uchungu kwa kitu ambacho kilichoweza kutokea siku ya jana. Binafsi anadai kwamba hakuweza kutegemea kama mke wake angeweza kubaki, na watu wengi walishaweza kulitabiri hili kitambo kwamba huenda kwamba bibie Niffer hataweza kurudi, kwa sababu kwa kesi ambayo aliyokutwa nayo watu wengi waliweza kuumia sana, na wengi wao waliweza kufunguka vitu vingi na kusema kwamba kuna vitu vingi tunatakiwa kuweza kujifunza katika haya maisha, na binafsi tunatakiwa kuweza kuwa makini ili kuweza kuhakikisha maisha yetu kiujumla yanakwenda kuwa sawa. Lakini tuliweza kuona ndugu jamaa na marafiki waliweza kuliongelea hili na wakisema kwamba tunaamini hakuna kitu ambacho kitakachoweza kumuumiza bibie Niffer, bali ni swala la muda. Pia tuweze kuipa muda serikali ili kuweza kuhakikisha maisha yetu yanakwenda sawa, na hili ndio jambo la muhimu, na sisi tunatamani kuweza kuona maisha yetu yakiwa mazuri vile ambavyo tunavyotarajia. Na binafsi hii hatupaswa kuweza kuwa makini, kwa sababu sisi sote ni watu wa Mungu, na tuendelee kumwombea Mungu ili kila kitu kwa upande wetu kiweze kwenda kuwa safi, kwa sababu maisha ambayo anayoyapitia Niffer kiukweli kwa kipindi hiki ni magumu, na pia tupaswa kuweza kumwombea na kuhakikisha maisha yake yawe na furaha. Na tuliweza kuona mume wa Niffer aliweza kuongea jambo kubwa akisema kwamba kwa kipindi hiki tayari nimeshachoshwa na haya yote ambayo yanayoendelea, hivyo naiachia tu serikali iweze kufanya maamuzi yoyote yale, kwani nimesali sana, nimeomba sana, nimefanya kila kitu kwa ajili ya mke wangu, lakini naona kabisa mambo bado hayaendi vile ambavyo ninavyotaka mimi. Kiukweli naumia sana kuweza kuona maisha yangu yamekuwa katika migogoro isiyokuwa na mwishowe. Natamani kuweza kuona mke wangu akitoka hata leo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, na mimi nimeshachoshwa na haya na hizi mambo nenda rudi. Kiukweli naumia, lakini wacha tuone. Naamini Mungu wa mbinguni ataendelea kunipigania na kunisimamia. Naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wangu, nasema ni swala la muda tu. Bwana, tumeweza kuona ni namna gani mume wa Niffer alivyoweza kuchoshwa na haya yote ambayo yanayoendelea, lakini mashabiki waliendelea kumsihi na kumwambia kwamba hutakiwi kuchoka kwa haya yaliyoendelea, kwa sababu Niffer ni mke wako na anahitaji kuweza kupata faraja kwako, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuweza kumpatia faraja Niffer zaidi yako wewe. Hivi ya kupaswa kuweza kuwa makini na kuweza kuhakikisha bibi huyu haingii katika matatizo mengine zaidi ya hivyo ambavyo unavyofikiria, kwani hichi kitendo ambacho kilichoweza kutokea yatupaswa kuweza kumuomba Mungu ili kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa. Tunaamini ni swala la muda, tuendelee kumuomba Mungu. Na huyu mwingine akasema kwamba kiukweli inahuzunisha sana pale ambapo unaona kabisa kuna vitu haviko sawa, alafu kuna mwingine anakuambia kwamba hichi kitu kilichoweza kufanyika hapa ni sawa. Hebu tulifikirie hili jamani. Bwana, comment ni nyingi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea. Mimi nataka nikusihi kitu kimoja. Kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.